Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Naweza kulala raha, unaanza kumtisha sasa. Naweza kulala raha, we msalani uishie, tumbo linakusakala. Yani unamtisha kwa sababu maini yake yale anaweza akaarisha. Yani ndo njia tu hizi zipo, ukikosa unalalamika na anaipata pia anajisifu. Allah kishasema maneno hayo katika Qur'an, kazungumza fa amma idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Sadaqallahu alazim.
Allah Allah.
Umemsikia Allah huyo kawaambia hawa watu, katuambia sisi kwamba yupo ambaye yule tuliomuonja kwa kumpa, yule ambaye ameonjwa kwa kupewa mambo mazuri, mambo safi, yuko vizuri, anajisifu, anasemaje? Allah mimi kanikirimu, mimi ndo nishapewa. Si wanaimba watu, aliyepewa kapewa, si ndio? Alopata huyo. Nashukuru nimesitirika, mashallahu yangu yanyoka, natembea kwa mapana, naringa mie. Huyu anaringa kabisa, kwa sababu nani kampa? Anatajwa nani? Mashallahu yangu yanyoka. Nani kamtaja? Halafu huku juu kamshukuru nani? Nashukuru nimesitirika, kashukuru, si ndio? Na Allah maneno yake si ndio yale yale, kwamba aliyepata anajisifu, anaona mimi ndo Mungu kanipa. Twende kwa aliyekosa, ndo huyu hapa, nikishindia dagaa we biriani ujilie. Wa amma idha mabtalahu, na ama yule tutakayemuonja kwa kumkosesha, kwa kumnyima, fakadara alaihi rizqahu, yani tukaipunguza riziki yake, tukampa kidogo, mambo yake yakawa yako chini, dagaa la tabu. Huyo samaki siku atomla siku ya sikukuu, siku nyingine sikukuu nyingine anapita hivi hivi. Anasemaje? Fayaqulu rabbi ahana, atasema mimi Mwenyezi Mungu kanihini. Ah, sisi hatujapewa bwana, nyinyi ndio mliopewa. Si tunasema hayo maneno jamani? Hatusemi. Kwa hiyo tunatumia nyimbo kuona labda zinatuliwaza kwa sababu kuna Mungu, lakini twende kwenye matatizo au ubaya wa zile nyimbo. Tunakwenda tunazoziimba, zikisha kuchanganya zile nyimbo, nini kinatokea? Waislamu, nini kinatokea? Kama ndo sisi tunaanza, oh, mpenzi wangu, wabaya wetu macho yameyakodoa, oh, tuzidi kuomba Mungu penzi letu lizidi kuendelea. Uko mbele uko kunaanza nini? Tunafanyaje sisi? Mnachekesha. Ikisha kufika hapo ndo inanoga sasa hapo, si ndio? Au sivyo? Nyonga nyonga, tunafanya nini pale? Sile ndo uhuni wenyewe. Sasa leo ninaishia hapa kwenye uhuni wa ririri. Kesho nitazungumza hasa kuna uhuni mwingine zaidi ya mara 5 mara 10. Dhambi zote nilizikuwa ninazipata, maana mimi ndo nilosababisha. Au nani alosababisha? Mimi si ndo ninayowaita mfalme wa mashetani kaingia Kilombero, si ndo inakuwa hivyo? Wengine hawataki kukoga siku za kawaida, usiku hawakoga, nilala hivi hivi, lakini nikijamia wanakoga. Mwingine anamwambia mke mumewe kabisa. Tuishie hapa adhana hiyo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah shekhe, kuna tangazo maalum msikilize.
Kesho mzee atakuwa ndo mtu wa mada wa kwanza hapa, kwa hiyo tuwahi, tuseme inshallah. Lengine, chukua namba za Sheikh Sharifu, weka simu yako vizuri, huenda una swali unataka kumuuliza au una tatizo lako binafsi, utapiga namba zake hizo zifuatazo, moja kwa moja utaongea nayo yeye mwenyewe, tuseme inshallah. Utaongea naye yeye mwenyewe Sheikh Sharifu moja kwa moja, 0656, andika 049 419. Namba nyingine hiyo nyepesi, chukua 0715.